Mtazamaji wa Kayungilo Media, bado tupo hapa katika viwanja vya Jakaya Kikwete ambapo mkutano mkuu wa CCM unaendelea kwa siku ya pili leo, lakini pia leo ndo hitimisho la mkutano huu ambapo jana waliweza kupata makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia tupo na moja ya kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ataenda kujitambulisha kwa majina yake na atatueleza kwa mwaka huu mkutano huu ameuonaje, lakini pia kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa 2025 kama wenyewe vijana wa Chama cha Mapinduzi wamejipanga vipi kuelekea kuzichukua zile nafasi za uongozi kuanzia ngazi ya udiwani hata ubunge, lakini pia kuendelea na ngazi zingine. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Pius Mwandu Lukanula, ni kijana ambaye natokea mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kishapu. Nimefika hapa kwenye mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi kama kijana wa Chama cha Mapinduzi ambaye nimewiwa kufika kushuhudia jambo kubwa la mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ambao mkutano huu umeenda sambamba na kumpata makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Comrade Wasira. Kama vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwanza kiu yetu na matamanio yetu tumekinaika na uteuzi na pendekezo la kamati kuu kuja kwenye mkutano mkuu la kumpendekeza Comrade Wasira kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tumeridhika, tumeridhia na tunasema kwa sasa CCM imekamilika na ushindi wa Chama cha Mapinduzi 2025 ni hakika, unaonekana, unagusika na unaenda kuonekana kwa vitendo mwezi wa 10. Asante.
Kwa upande wa vijana nyie, kuelekea kwenye uchaguzi wa 2025, uchaguzi mkuu kwenye ngazi ya udiwani pamoja na ngazi ya ubunge, nyie kama vijana wa mkoa wa Shinyanga mmejipanga vipi? Lakini pia tuseme vijana wa CCM kwa ujumla kwa upande wa taifa kuelekea uchaguzi, kama vijana sasa tuongelee kwa upande wa vijana, nyie mmejipanga vipi? Kwa sababu tumeona vijana Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndo rais wa awamu ya sita ameendelea kuwapa nafasi. Sasa je, kuelekea kwenye uchaguzi mmejipanga vipi kuchukua zile nafasi ambazo mkipewa mtaenda kuzitekeleza?
Asante sana ndugu mwandishi. Kwanza unapozungumzia vijana Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi ndio chama asisi kwa kuamini vijana wakati wote. Kwa nini nasema hivyo? Wapigania uhuru wa nchi hii kuanzia Mwalimu Nyerere walikuwa ni vijana. Umezungumzia jambo jingine kuhusu uchaguzi, kwamba sisi vijana tunatazamaje uchaguzi na ushindi wa Chama cha Mapinduzi kuelekea 2025. Ni kuhakikisha kwamba vijana wa Chama cha Mapinduzi tuko tayari kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi ambao tayari Chama cha Mapinduzi kinao mtaji wake ambao kimeupata kutokana na uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Hivyo tunapoenda uchaguzi wa mwaka 2025, vijana wote kwa pamoja tunaamini ya kwamba kazi njema ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan aliyolifanya, tunaenda kumpa ushindi wa kishindo na ushindi wa heshima, kwa sababu yapo mambo mengi ambayo amegusa kama taifa. Angalia utekelezaji wa miradi mikubwa ambayo ameifanya. Bwawa la Mwalimu Nyerere amelitimiza, ujenzi wa barabara, lakini angalia miradi ya SGR ambayo inaendelea, lakini miradi mingi huko vijijini, kuna mahospitali. Juzi kati hapa Mheshimiwa Rais ameweza kutoa magari katika halmashauri mbalimbali kwa ajili ya kusaidia kubeba wagonjwa. Hayo ni mambo mengi ambayo Mheshimiwa Rais, sisi kama vijana tuna deni kwake na tunaenda kulilipa, kwa sababu huyu ni mama wa viwango vya juu ambavyo haviwezi kumishirika.
Umeongelea swala la miradi ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameitekeleza, masuala ya bandari, lakini pia umeongelea mradi wa SGR. Tunaona hata kwa hapa mkoa wetu wa Dodoma ameweza kujenga au mradi wa uwanja wa ndege wa Msalato unaendelea kujengwa. Je, una miradi ambayo yeye ameitekeleza na support yenu umesema kwamba mtaenda kumpa ushindi wa kishindo kabisa. Kwa upande wa maneno yameongelewa sana mitaani, lakini pia watu wanaongea kuelekea kwenye uchaguzi. Je, vijana nyie ndo tunasema ni tegemeo la taifa, lakini pia ndo walinzi ambao wa taifa. Je, kuelekea kwenye uchaguzi mmejipanga vipi, ama unaona asilimia ngapi ya vijana ambao wataenda kuchukua uthubutu wa kwenda hata kuchukua zile fomu, lakini pia uthubutu wa kuhakikisha kwamba uchaguzi utakuwa wa haki na salama kuelekea kwenye uchaguzi?
Asante ndugu mwandishi. Kwanza, jambo la kwanza, vijana wa Chama cha Mapinduzi Wana imani na Mheshimiwa Rais, wana imani na halmashauri kuu, wana imani na kamati kuu. Unapozungumzia kwamba tutaenda kufanyaje katika chaguzi zijazo, mfano umezungumzia uchaguzi wa madiwani wa bunge na uchaguzi wote wa rais, naamini kwamba tutakuwa na halmashauri ambazo zinao vijana wengi katika halmashauri, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kwa asili yake ni chama kinachotokana na vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao wamelelewa na wako tayari kwenda kupambana katika makata huko kuwa madiwani katika ubunge. Lakini unapozungumzia uchaguzi, sifa sio ujana tu. Unapotaka kuwa kiongozi lazima sifa zako ziende zaidi ya ujana wako. Utapimwa kwanza kwa utayari wako, umadhubuti wako na namna ambavyo umejihusisha na jamii yako. Hivyo ujana hauwezi ukawa tu ni tafasiri ya kwamba viongozi tutawapata kutokana na ujana. Hivyo vijana kwa pamoja ambao wamejiandaa wataenda kushiriki uchaguzi na tutashinda vijana katika ambao tumejiandaa. Asante sana.
Nikutakie kila la heri kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025, lakini pia nikutakie kila safari ya heri kuelekea kurudi mkoani kwako, lakini pia mkijipanga katika masuala ya uchaguzi, lakini pia karibu tena mkoa wa Dodoma.
Asante sana, na sisi tunawakaribisha sana Shinyanga mje mmulike maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya, na kwa pamoja tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Na naomba vijana wenzangu, ushindi wa Mama Samia mwezi wa 10 ni ushindi ambao hakuna atakayeupinga wala hakuna mtu ambaye atashangaa kwa sababu anaenda kushinda kwa kishindo kikubwa ambacho hakuna mtu anaweza kaamini. Asante sana.
Asante mtazamaji wa Kayungilo Media, endelea kufuatilia kurasa zetu za kijamii YouTube pamoja na Instagram. Endelea kupata mengi kwa sababu mengi yapo ambayo yanatokea hapa katika viwanja vya Jakaya Kikwete ambapo mkutano wa CCM unaendelea. Kwa siku ya leo ndio utakuwa mkutano wa kufunga kwa sababu hapo jana waliweza kumpata makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Fuatilia Kayungilo Media kwa taarifa zaidi za kisiasa, michezo pamoja na burudani.